Unajua sisi watu baki tunaogopa kuboa. Tunaogopa sana. Kwa hiyo tunakaa tuna create, tunaangalia kwamba twende na kitu gani ambacho kitakuwa ni habari mpya. Hatutaki kuzoeleka sana. Kwa hiyo sisi ni wale tunajitahidi kwenye kuanzia material, kuanzia bana kama hizi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba show yetu inakuwa ni bora kuanzia kwenye maandalizi mpaka show yenyewe. Yes.
Ni episode ya 12 lakini bado tunaona hamjakata tamaa, mnazidi kuendeleza gurudumu la stand up comedy TZ Bongo. Tunataka kutufahamu mmekuja na utofauti gani katika episode hii ya 12?
Utofauti wa episode ya 12, kwanza ni content. Content zetu sisi waga haturudii. Huwezi ukasikia kwamba tumechukua content sehemu fulani umekuja umeisikia hapa. Sisi ni wale wale, lakini content ni mpya day after day. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba ni jinsi gani tuko creativity, ndio niko sahihi hapo? Ehe. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba ni jinsi gani tuko creativity, na unapoona kwamba kila episode watu wanakuja wanajaa, maana yake ni kwamba kwanza wanatupenda. Lakini cha pili ni kwamba tunachowapa hakiwaboi. Yes, ndio maana unaona leo wamekuja na kesho tena wanakuja tena. Na sisi tunajitahidi sana ubunifu wetu wote sisi ni kuwalinda hawa audience wasitukimbie. Sisi tunaogopa sana wasitukimbie, sisi tunawapenda sana. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa kitu ambacho cha kuwaburudisha.
Nimekutana na Tina, unaweza nikamuita kwamba yeye ndo superwoman katika kundi hili la watu baki. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bwana, tunaona unazidi kuendelea bwana, wewe ni mtoto wa kike peke yako kwenye kundi, lakini bado tunaona still kwamba unaendelea kupigana na hawa watoto wa kiume. Tupe siri ya mafanikio yako.
Ni kupambana tu na Mungu, hamna kingine. Kuvumilia, kutokata tamaa. Changamoto ni kubwa, ni ngumu, lakini unavumilia.
Changamoto ni kubwa, changamoto ni ngumu. Je, ni changamoto gani ambazo labda unakutana nazo katika kazi yako hii ya uchekeshaji?
Stand up comedy inaonekana kama ni wanaume tupu ndio wanafanya kwa hapa Bongo. Kwa hiyo ukishakuwa mdada unakuwa hauaminiki. Wanahisi labda huwezi. Pia changamoto kwa mtoto kike kama mimi kupanda pale jukwaani, unavyotazama mimi sio sawa na unavyotazama wewe mwanaume. Kwa hiyo unawaza, sijui nitachekesha, sijui nisipochekesha itakuwaje? Kuna masponsor pale, kuna baby wako labda ujue, kuna maex. Oh. Kwa hiyo inakuwa unawaza nitaweza kweli hivyo. Ila ukiweza kuzivumilia zile au ukazimudu, basi unafanya kitu kizuri.
Life is a game, au sio? But you don't play it physically. You have to also play it spiritually. Umenisoma? Ndio maana mambo ya Shaolin, au sio? So you gotta be spiritual because life is more than hivi vitu tunavyoviona. It's also a spiritual presence. So what we do, we do it spiritually pia. Tunapenda hii kitu lakini ndo kusudi letu pia. So Shaolin Soccer is us trying to remind, hata material leo base leo, it's just trying to show people kwamba oh, haya maisha yapo. Na swala la kujiuliza ni nani anaishi, anayemuishi mwenzake. Ni wewe unaishi maisha au maisha yanakuishi wewe? Kama wewe ndio unaishi, mbona mambo hayaendi?
Kuna kipo kwenye red carpet. Mambo vipi kwanza?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Tuko poa kabisa.
Niko poa. Kwanza hongera kwa kitu ambacho umekifanya siku ya leo kwenye jukwaa la watu baki.
Shukrani sana kaka, Mungu ana bless. Afu Venus unaona matatizo yake huyu.
Huyu ni Venus.
Yeah. Mungu mwema ndugu yangu, kila siku tunafanya show na watu wanatupokea, wanashangilia. Yes, kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo na nyinyi pia tunashukuru sana.
Ni episode ya 12, imekuja kitofauti. Tunaona jina limekuwa pia kitofauti. Nataka nifahamu kwako unaitazama vipi hii show ya leo na episode ya leo? Kwako imejenga taswira gani na mwendelezo wa stand up comedy kwa upande wenu?
Kwangu naona inazidi kuniongezea tu mileage, watu wanazidi kunikubali, kunifuatilia, lakini pia show ya leo nahisi ndio show ambayo nimefanya kitofauti na show zote. Leo sijafanya kile ambacho nilikiandaa. Yes, nimeingia na jamaa ambaye nimeonana naye leo leo, yule mshikaji ambaye nimeingia naye pale kwenye show, nikamwomba, naona watu wameshangilia, vibe ilikuwa kubwa mpaka nikawa nashindwa nitaanzia wapi ili kujitafuta, nikamuita ndugu yangu Venance, nikaingizia, nikapiga punch za hapa na pale za, yani kama freestyle. Yeah, kwa hiyo nimepiga show watu wameipenda kali, lakini sikuandaa. Kwa hiyo nahisi hiki ambacho nilikiandaa kwa mwezi huu nitafanya hata mwezi ujao.